Twende kwenye maneno ya Bwana. Itakuwa kama tuna semina fulani hivi. Ni saa 3 na dakika kama 33. Mungu anisaidie pale nitumie dakika za maana. Haleluya.
Amen.
Mimi ni mhubiri wa muda kidogo. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19, mtu anisomee hapo. Mathayo sura ya 28 na mstari wake wa 19. Kama una Biblia ni vizuri kuja nayo kanisani. Sije kanisani na lipstick peke yake na simu yako ya gharama. Njoo kanisani na Bible mwanangu. Hata kama simu yako ina Biblia, we don't care. Njoo na ya kitabu iwepo.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Nisomee kwa sauti kubwa.
Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa
19.
19, naye anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Inua mkono wako mmoja nimshukuru Bwana hapo. Aruswe kange tata mwikemo we mororo fijo. Nikieni kirondero kya bandu bako nsumike kange pakore malisi liso lyako syakuta bandu bako kakupeleke gwimwene. Kajobe na banako mwikemo, kajobe na banako wamaka, kajobe na banako ipiana, kajobe na banako rusekero, kajobe na banako ambere, kajobe na banako ambwene, kajobe na banako ambirikire gwimwene gwentwa mungamu ja Yesu gwire kamyako nemonywa. Amen.
Amen.
Nataka tujifunze somo linasema sifa za mwanafunzi wa Yesu. Sisi wote tuliookolewa na Yesu ni wanafunzi wa Kristo. Haijalishi wewe ni shemasi, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni pasta, haijalishi wewe ni mtume, haijalishi wewe ni nabii, wote tunaingia kwenye fungu moja la wanafunzi wa Kristo. Hata cheo chako kanisani kinatingisha watu, ukitamka watu wanatingishika. Wote ni wanafunzi wa Kristo. Sasa hapa kuna sifa za hao wanafunzi nitaziongea hapa. Haleluya. Na kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, lazima uelewe ya kwamba Yesu amekuokoa kwa ajili ya kutengeneza wanafunzi wengine. Barikiwe sana uliyosema amen. Sifa ya kwanza ya mwanafunzi wa Yesu ni uwezo wa kutengeneza wanafunzi wengine. Kama ni mwanafunzi wa Kristo, una hiyo access ya kutengeneza wanafunzi wengine. Kama wewe umemwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, tayari umequalify kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na kazi ya mwanafunzi wa Yesu ni kutengeneza wanafunzi wengine. Wanafunzi wengine hawatengenezwi na mwinjilisti, hawatengenezwi na muombaji, hawatengenezwi na pastor. Actually, pastor hana kazi ya kutengeneza wanafunzi, isipokuwa sisi ndio tuna kazi ya kutengeneza wanafunzi wa Kristo. Umeokoka, unaimba kwaya. Umeokoka, ni mzee wa kanisa. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Sifa yako ya kwanza, lazima uwe na uwezo wa kutengeneza wanafunzi wengine. Na ndio kitu ambacho tunamisi makanisani leo. Tunawaimba kwaya lakini hatuna wanafunzi. Tuna waumini, na siku hizi mnasema waumini wa TAG. Hakuna waumini wa TAG mwanangu. Unanielewa vizuri wewe? Acha hizo. Sisi ni wanafunzi wa Kristo. Na kama ni wanafunzi wa Kristo, lazima tuwe na power ya kutengeneza wanafunzi wengine.
Amina.
Hauwezi ukawa na haki za kuwa mwanafunzi alafu ukakosa access ya kutengeneza wanafunzi wengine watakaokuwa kama wewe. Hapana, kuna mahali iko shida, na ukitoka hapa hiyo shida itaondoka. Wewe ni mwanafunzi wa Kristo, umeolewa na mume mlevi. Sisi hatumuoni mlevi, tunamuona tayari ameingia kwenye ndoano ya mwanafunzi wa Kristo. Lazima atambadilisha na yeye kuwa mwanafunzi, kwa sababu ana hivyo vigezo vya kubadilisha watu kuwa wanafunzi.
Haleluya!
Watoto wa Mtenda, mnanielewa? Wangapi wananielewa hapa? Wewe ni mwanafunzi, katengeneze wanafunzi.
Hauwezi ukaokoka unamaliza miaka 7 5. Mimi na wachungaji sio wamefika 10 sasa niliowahubiri mimi, na sio wachungaji niliokutana nao mitaani, tuliokuwa tunauza nao bangi, tunanyanyua nao vyuma, tunacheza nao disco,
Tuliokuwa tunaiba nao wako zaidi ya 7. They are pastors nowadays. Saizi ni wachungaji wanachunga. Nani amewahubiri? Niliwahubiri mimi, na sikuwahubiri kwa sababu nilienda chuo cha Biblia. Mimi nimekuja kwenda chuo cha Biblia baada ya kuwa TAG, ndio nikaenda chuo cha Biblia. Na nilienda kwa sababu wa TAG hawatanielewa nisipoenda chuo cha Biblia. Kwa hiyo nilijipendekeza ili wa TAG wanipokee, nikaenda chuo cha Biblia. Haleluya. Kwa sababu wao wanapenda mtu aliyeenda chuo cha Biblia.
Sijui umenielewa? Kwa sababu mimi niliishia la 7, akili za shule mimi hamna. Unanielewa vizuri wewe?
Kwa nilienda nisiwakwaze wazee wangu wa TAG wanaopenda aliyesoma chuo, nikasema ngoja niende nikasome. Haleluya. Lakini kabla sijasoma tayari nilikuwa na wanafunzi wa Kristo waliomkubali Yesu niliye naye, kwa sababu pasipo maombi sisi bado tuna haki ya kuwafanya watu kuwa kama sisi. Pasipo kufunga sisi bado tuna haki ya kuwafanya watu wawe kama sisi. Kama wewe ni teenager, hakuna teenager walio kama wewe wanaotamani kuwa kama wewe. Wewe umeferi.
Umehubiri vizuri sana hapa. Kama wewe ni teenager, haujashawishi teenager wenzio kuja kwenye kwaya ya kanisani kwenu, mnayoimba, mnaruka, mnavaa sare, hakuna teenager yoyote mtaani kwenu, wewe umefeli. Kama wewe ni mama, uko kwenye vikoba, mna vikoba na kuvikoboa, hakuna kikoba yoyote anayetamani ile unavyosema naenda ibada,
anayetamani unavyoonekana, haulizi chochote kuhusu Mungu wako, wewe umeferi mama. Haleluya. Wangapi wanasema chapa, tunapokea hiyo neema ya kwenda kutengeneza watu kuwa wanafunzi wa Yesu aliye hai. Hapa ni padogo hapa, hata tukitanua bado patakuwa padogo. Hatumuhitaji Bonnke hapa, hatumuhitaji Chapanyota hapa. Tunahitaji wanafunzi walio na roho ya wanafunzi wa kutengeneza wanafunzi. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Glory to Jesus. Kama wewe ni kijana una boda boda, hakuna boda boda yoyote amewahi kukuuliza unaabudu wapi. Wewe umeferi.
Chochote ulichonacho kwa ajili ya Kristo lazima kionekane kwa sura mbili. Sura ya kwanza kiwe chumvi, sura ya pili kiwe nuru.
Ni nani anakataa chumvi, pasta? Nani atapika bila chumvi? Roho Uwe bidhaa inayovutia watu, lazima uwe bidhaa inayoleta ladha kwenye maisha ya watu. Kama hujawaafekti wanaokuzunguka, hata maisha yako bado haujayaaffect.
Sijui nimeamkia wapi leo. Hallelujah.
Kama wanaokuzunguka hawajakuwa affected na wewe,
you are not even not affected for yourself. Yaani kama wewe mwenyewe hujashiba, hallelujah, unawezaje kusababisha wengine wakashiba? Hallelujah. Wewe ni mwanafunzi wa Kristo, una access ya kubadilisha wengine wawe kama wewe. Mnauza mboga, kama wale wauza mboga wenzio hawajawahi kukuuliza hata siku moja kwamba hivi wewe unaabudu wapi? Hallelujah. Kwa mara ya kwanza nakuja hotelini kwa mwanangu hapa, ulikuwa unashangaa, pastor amevaa pensi, ameenda zoezi, pastor yuko anaongea na watu, anasalimia watu. Maana kuna wengine ukiwa mchungaji unaona watu wote takataka, unahisi wewe uko kwa Mungu. Yaani ukipishana na watu wamevaa miniskirt unahisi kama wanakuchafua. Wewe vipi wewe? Acha hizo mwanangu. Wewe ni mwanafunzi wa Kristo, waonyeshe watu impact yako
ya wewe na Yesu. Haleluya. Waonyeshe impact yako ya wewe na Kristo, kama wale wauza mboga wenzio. Hajawahi kukuuliza hata jina la pasta wako anaitwa nani.
Wewe umeferi. Hata kama hapa kanisani ndio unaruka sana kwani,
lakini hakuna mpangaji yoyote.
Leo nahubiri vizuri, sijui kwa nini leo. Hallelujah. Hallelujah.
Hakuna mpangaji anayekuulizia
unaenda wapi? Unaenda kwenye kwaya? Unaenda kwa ibada zenu zinaenda? Mchungaji wewe
hakuulizi chochote.
Wewe ni saruni, unasuka watu, ni sarunisti. Hakuna unayemsuka anayeuliza kwani Mama Dori unaabuduki wapi? Wewe umeferi. Umeferi. Umeferi wewe. Wewe unatufanya tusiwe na wanafunzi wa kutosha. Wewe ni secretary, unaminyaminya mashine muda wote, unaminyaminya mashine. Hawakuulizi kwamba hivi wewe unaabudu wapi? They don't ask you about anything. Hawakuulizi chochote. Una skirt, una skirt, una skirt.
Hakuna anayeuliza kanisani
kwenu wapi. Umeferi mwanangu. Hallelujah. Umeferi. Sisi wanafunzi wa Yesu wanatuulizia mpaka sauti zetu. Wanasema hawa ni wanafunzi wake.
Angalia wanavyoongea, wanafanana na yule jamaa. Huyu ni wa kwake, angalia hata anavyosema. Wewe unasemaje kwa watu? Unakaaje kwa watu?
Au unavaa tu masketi makubwa? Unavaa tu masketi makubwa. Unavaa tu masketi makubwa. Mimi ni mlokole, busketi unaenda pa. Wewe ni mwembamba, unang'ang'ania busketi kubwa. Utafikiri na unafikiri ndio urokole huo? Huo ni ushamba.
Na tuko kwenye kizazi kilichoenda sana. Vaa vizuri, weka smart.
Wewe unaona mimi nilikuwa nauza bangi, mimi nilikuwa siwezi kuvaa tai hivi. Mimi nilikuwa navaa pensi hapa. Pensi. Pensi. Alafu kaush. Lazima nivae kaush kuonyesha muscles ili tukionana tupeane heshima kabla. Yaani nikisema weka chini begi unaweka haraka. Hakuna maelekezo. Sio wauni wa saizi ananyang'anya begi, alafu aliyemnyang'anya begi anaanza kupiga kelele, mwizi huyo kamata. Sisi tunapigwa. Yaani unabaki hapo unakojoa mpaka mimi napotea. Hauna nguvu za kutoa sauti. Yaani umepigwa roba moja ya kiume. Ukitoka hapo unanyanyuka kama kuku, wewe kunaenda huko au unarudi. Mwanaume ameshasema.
Lakini leo neema ya Kristo imetukamata, imetutengeneza, imetufanya tuwe wanafunzi. Wangapi wanasema chapa, tunapokea hiyo haki ya wanafunzi ya kubadilisha wengine wawe nao wanafunzi.
Are going to change you very soon.
Kama umeshindwa kuwabadilisha,
Wewe ndio unafuata kubadilika. Kama wale mnaosaidiana kibena bena, kikundi cha kibena, ila hawajui. Wasipokuona Jumatano hawasemi huyu yuko ibadani leo. Yule ni yule wa ibada yule. Saizi hatuwezi kumkuta yule. Yule ibada. Hawasemi hivyo. We bado huna sifa za wanafunzi. Wanajadili vyakula, wanajadili vinywaji, wakifika kwenye bia wanasema wewe Baba James atatuelewa. Yule ni mlokole mwanangu, hii hawezi hii.
yani hakuna mlolongo mrefu, tayari umeshajitangaza, kwa sababu wewe ni chumvi, alafu wewe ni nuru. Wangapi wanasema chapa, lazima tukabadilishe. Wanaokuzunguka lazima wabadilike, lazima wawe kama wewe. Mi sisemi ukatembea unanena kwa lugha kila saa, watasema wewe ni kichaa. Mi sisemi ukavae gauni refu mpaka linaburuza chini, watasema wewe ni mshamba. Mi sikufundishi hivyo. Ninachokitaka kwako ni kukaa kama Kristo anavyotaka ukae, alafu wale wanaokuzunguka lazima watabadilika, lazima watabadilika, kwa sababu tulicho nacho kinatamanisha, tulicho nacho kinavutia, tulicho nacho kina mvuto. Malkia wa Sheba alitoka maili na maili anamfuata Suleimana kwa sababu Suleimana alikuwa amebarikiwa na Jehova. Hata sisi tuliookolewa tuna kibali kinachovutia. We kama hauvutii,
Unamwabudu nani? Au ndio upo kidinidini tu, mimi ni Moravian? Hapa sio kitiejiti, hapa ni watu walio na nuru. Si nimehubiri vizuri? Kwani wewe ulitegemea kusikia injili tamu kama hii asubuhi? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wanasema chapa tunakuelewa? Wangapi wanasema chapa tunakuelewa?
Na kama wanafunzi, na kama wanafunzi, na kama wanafunzi, pointi ya pili, lazima tuwe na moyo wa kulea.
Barikiwa aliyesema amen. Sifa nyingine ya mwanafunzi ni moyo wa kulea. Sisi wote hapa ni walezi hapa. Wote, sio pastor, wote. Pigaji, mwalimu wa kwaya, ni mwalimu wa kwaya lakini ana roho ya kulea. Haleluya. Ni mpiga keyboard lakini ana moyo wa kulea. Ni mama mzee wa kanisa ana moyo wa kulea. Ni lazima tuwe na moyo wa kulea. Hatuwezi tukawa wanafunzi wa Yesu
Halafu hatuna moyo wa kulea. Wameokoka watu hapa, kama hatuna moyo wa kulea, kuna watu tutawaacha njiani.
Nadhani kipindi nilikuja niliwasimulia mimi mtu aliyenilea yeye alitoka kwenye dini ya Kiislamu. Anaitwa Alfa, ndio alinilea. Anakuja nyumbani anikuta mimi bado niko na mademo, anasema ni muda wa chechi huu. Namwambia sina nguo za kwanza, vaa hizo hizo. Majinsi fulani yalikuwa makubwa hivi. Na sasa nimeona amerudi tena, wanavaa tena. Hii dunia ya kipumbavu, hii dunia hii. Walikuwa wanavaa vinguo vinabana, sasa hivi wameona tena yamerudi tena yale manguo nilikuwa navaa sisi yamenyanyuka hivi. Kiuno 36 wakati wa kiuno 24. Unavaa mpaka linazunguka hivi. Yale mashati tulikuwa tunavaa makubwa yamerudi tena,
Yametokea. Dunia sio ya kuishobokea. Haleluya. Acha tukae na Mungu wetu. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anakava nyakati zote. Watoto wa Mtenda, nataka nipate watu hapa wenye moyo wa kulea.
Hatuokoki tu tukaokoka,
Lazima tuwe na moyo wa kulea wengine.
Makanisa yetu haya hasa ya TAG haya yana shida. Mtu ameokoka jana, mnataka asimame kesho kutwa.
Na mnamwangalia kwa jicho la usuda kabisa, amevaa nguo fupi. Yule amekuja ibadani amevaa nguo fupi, anatuondolea uwepo. Uwepo wa Mungu mwanangu hauondolewi na nguo kuwa fupi. Unanielewa wewe?
Uwepo wa Jehova hauondolewi na mtu amevaa nguo ya ndani inaonekana. Uwepo wa Jehova ulioshuka na Shadraka, Abednego na Meshaki kwenye moto, uwepo wa Jehova ulioshuka kwenye shimo la Daudi, kwenye shimo la simba, Danieli akiwa amefungwa hapo, uwepo wa Jehova ukaondoke kwa sababu ya sketi.
Hivi mna akili nyie? Mna akili kweli nyie? Anatuondolea uwepo. Mbona kwenye daladala tunakaa na wanao hata kuvaa wajui? Na unakaa naye hapa. Samahani mwanangu. Konda anasema sogea huko. Sogea. Si ndio Makonda wanavyosema? Sogea. Unabanana naye huku unajiuliza, Bwana, nimebanana na nani? Mnanielewa nyie? Alafu kirahisi tu unaongea, atatuondolea roho. Roho anaondoka kanisani. Roho haondoki kwa sababu ya staili hiyo.
Haleluya. Roho angekuwa anaondoka kwa staili hiyo, kanisa la Kinondoni lisingekuwepo. Maana ndiko anajiuza, hawavai hata nguo ya ndani, wanatembea hawajavaa kitu, lakini kanisa bado lipo. Wangapi wananielewa hapa? Pokea hiyo neema, kavae roho ya kulea watu.
Kuna watu mna macho, unahisi hayo macho yako ni ya Roho Mtakatifu, sio ya Roho. Ni macho yako ya kipepo. Mtu ameokoka jana, mnataka kesho kutwa aimbe kwa. Hivi wewe ndio uliokoka kwa mtindo huu? Basi wewe mwenzetu umefaulu, hongera, kidumu chama chako.
Yaani uliokoka kabla unanena kwa lugha.
We kidumu chama mwanangu, uko juu. Lakini mwenzio kuna mengine tulikuwa tunarudi nyumbani naambia Mungu toa hili. Hili ng'oa baba.
Linakataa, unaacha chakula, unaacha ugali, unaacha wali wa jioni, unasema Baba, hili nalikataa, niliuza bangi inatosha, sasa hivi sitaki kuuza tena. Roho inasema uza, wewe unasema Baba, ninakataa.
Lazima tuwe na roho ya kulea. Lazima tuwe na roho ya kufundisha watu.
Lazima tuwe na roho ya kuwafanya watu ni watoto ndani ya kanisa. Haleluya. Anajinyea, unavua pampas, unaenda unatupa. Tena wamama wa leo wana raha, wanavalisha pampas. Ndio maana wamama wa leo hata wakikurani huwezi kuranika, wanafanya vitu simple sana. Mama zetu sisi walikuwa na kuvalisha kanga, ukichafua kanga haitupwi kanga, inaenda inarowekwa, anaosha mavi kwa mikono yake mpaka kanga inatakata, alafu inaanikwa. Kesho unavalishwa tena, unanyea tena, haitupi, anailo. Kwani nimewakosea nini? Wangapi wanasema chapa tumekuelewa? Pokea hiyo neema ya roho ya kulea. Lazima tuwe na watu wanajua kulea watu.
Hawa mama wa Pampers hawa watamlani nani hao? Wamefanya kitu. Wanazaa kwa operation.
Tena pampers zikiisha unapigiwa kelele kweli kwenye simu. Zimeisha, yani hataki kushika maji.
Utamlani nani mama yangu? Hauna vigezo vya kulani mtu. Kuna watu wanalani kweli. Haleluya. Kuna mtu analani kweli. Wewe unalani unga wa lishe unaununua upo, umeshatengeneza umesagwa. Wako watu walikuwa wanauliza, anachukua dagaa, anachukua karanga, anachukua maharage, anasaga mwenyewe mwanangu, akutengenezee lishe. Nyie mnanunua tu lishe. Wewe mtoto nilikuzaa, nakulaani, unamlaani na kipi? Umezaa kwa operation, unamlaani kwa kipi? Unamlaani kwa kipi? Umezaa tu wanakwambia katoto kako haka. Unaangalia tu na kidogo. Kuna watu wametoa machozi mpaka ya damu. Alafu wanasema akitoki hata masikio hayaonekani. Anamuita Jehova majina yake yote saba. Wewe hujamuita hata Jehova majina saba, wamekuchoma sindano kapuchu, umeamka kitoto kiko hapo, unamlaani nani? Wangapi wanasema chapa tunavaa roho ya kulea?
Kanisa halihitaji watu wenye upako, linahitaji watu wenye moyo wa kulea. Kuna watu wasingetuvumilia wakina Chapa leo tusingekuwa wahubiri. Si unanielewa wewe? Kuna mtu nilipoanza kuhubiri mimi ameniona Mwanjoro nahubiri akanikamata, akanipeleka kwenye jimbo. Huyo anahubiri jimbo linamjua. Jimbo alimjui, anahubirije? Nikamwambia baba usinisogelee, mimi niache niendelee kufanya kuhubiri. Akasema naenda kushtaki kwenye jimbo. Nikamwambia nenda kanishtaki kwenye jimbo, mimi niache niendelee kuhubiri. Na mwaka mmoja mwanangu bado bangi hazijaisha kisawasawa, nisije nikakuwasha. Tusichafuliane hali ya hewa. Hivi mnanielewa? Lazima tuwe na watu wanajua kulea watu ndani ya Kristo, wana mikono ya kupokea watu.
Mtu ameokoka juzi anagombana na mume wake, unatoka huko na hiyo sekeseke unaileta kwa kina mama.
Yule ameokoka juzi bado anagombana na mume wake.
Ulitaka gombana na nani? Watu tunagombana na shetani Yeye anagombana na mume wake, ni wako.
mpaka leo.
Ni wako wako huyo mume.
Anagombana na mume wake.
Wewe anakuhusu?
Wamama wote mpaka mama mtenda analetewa taarifa, yule mama anagombana na mume wake. Ulitaka gombana na nani? Unajua kilichosababisha wagombane?
Mnajiingiza vita zingine utashinda hata kujibu wewe. Vaa roho ya kulea.
Amina.
Yule mama ameokoka lakini ana matatizo sana. Kuna ambaye aliyeokoka hapa ana matatizo. Tusimame msione matatizo. Wengine tunadaiwa kodi, sio matatizo.
Wengine hatujamalizia ada, sio matatizo. Wengine tunadaiwa mikopo, sio matatizo.
Yule lazima atakuwa ni ajenti kanisani. Haiwezekani matatizo yake hayaishi. Matatizo hayataisha
mpaka Yesu anashuka pale juu. Tulicho nacho ni moyo wa subira na kuendelea kumngoja Bwana. Katika mapito yetu bado tuko na Bwana. Tunaamini siku moja tutakapomwona Bwana ndio ataisha yote.
Leo sijui nimelala wapi leo. Haleluya.
Wangapi wananielewa hapa?
Yule binti ameokoka juzi, anazunguka na wanaume kila saa. Yaani hiyo ndio taarifa unatuletea kanisani. Hiyo. Na wauliza watoto wa Mtenda, hiyo ndio taarifa unaleta kanisani. Hiyo ndio roho ya walezi hiyo. Usimwangalie tu mtu kwa sura alafu kamhukumu fasta. Hapana. Acha. Yaani usimuone tu mtu ulimuona labda amepita ba tayari taarifa zimefika kwa, na kuna watu mna vielele kwenda kwa pasta, nikija kukukuta
wewe na kielele chako nitapiga miguu hiyo. Kanisani tunataka watu walio na miguu miepesi kwenda kwa Yesu, wanakimbia haraka kwa Yesu haraka, wanapiga magoti, wanamwita Jehova, wanasema Bwana, liangalie kanisa lako, waangalie watoto wako, waangalie vijana wa kanisa, miguu yao ipo kwa ajili ya kuwapeleka kwa Jehova.
Na ndio maana makanisa yetu yanaendelea kuwa madogo, kwa sababu kuna watu tumewapoteza kwa kutokujua kulea. Hakuna kambare anayezaliwa na mkia. Amna. Si tunaelewana? Anazaliwa tu kanakuwa kama katombolio tu, miguu haionekani, nini hakionekani, kumbe ni kambale. Sasa kabla kambale hajatoa miguu, usimuue. Hilo ni bonge ya dude. Haleluya. Kama maji yamekauka, wewe mwagie maji.
Kama matope yameisha, wewe ongeza matope, utaliona hilo kambale linaongezeka. Msiwahukumu watu kwa sura, muwe na moyo wa kulea.
Sifa mojawapo ya mlezi,
mlezi anaelea, ana sifa ya kutokuwa na kinyaa. Mlezi, sifa ya mtu anaelea, hana kinyaa, haogopi uchafu wa watu.
Anaweza lea mtoto huyo? Kitoto kinatoa maudenda, kinabeua, kinajikojolea,
kinajinyea hapo hapo.
Wewe ni mwanafunzi wa Kristo, hautakiwi kuwa na kinyaa. Hautakiwi kuwa na kinyaa. Wewe ni mwanafunzi, sisi tumeitwa kulea watu, sio kufukuza watu kanisani. Haleluya. Mtoto wa Mama Tamari amezaa, nasikia amezalia nyumbani. Amezaa mtoto wa mama, amezaa. Fuatilieni process, amezaa. Mambo ya kumuondoa kanisani haiwahusu. Fuatilia process,
amezaa.
Nitarudia hapo. Ni mtoto wa Mama Tamari
amezalia nyumbani.
Fuatilieni process, amezaa nyumbani. Kumuondoa kanisani sio nafasi yenu wapendwa,
kwa sababu kanisani ni hospitali, ndio mahali ambapo kila mtu ana dozi yake. Kuna wanaokunywa dozi mara 2 kwa siku, kuna wanaokunywa dozi mara 3 kwa siku, kuna wanaokunywa dozi mara 4 kwa siku. Maana kila mtu hapa ana matatizo yake. Ukimuondoa kwenye ibada, unamuondoa kwenye dozi aliyoandikiwa kunywa ndani ya ibada.
Amina, amina.
Fuatilia amezaa,
lakini kwenye ibada asiondolewe. Yaani ni sindano dume inaitwa. Maana kuna watu wanajifanya watakatifu kuliko Mungu mwenyewe. Wewe ni mtakatifu kuliko Mungu. Akija kanisani atatuchafulia kanisa. Wale unaokaa nao wapangaji wenzio kule, tena muda wote wewe unaomba wamekuwekea taarabu. Utajijua, utajijua. Lamba lamba wewe, lamba lamba uniwezi hapa mjini. Don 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 don. Wanijue wasinijue, kinyemusie ni nani? Don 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 don.
Wewe unaomba huku kwa jina la Yesu. Hawa wakuondolee uwepo hao. Hawakuondolee uwepo huko. Na jamaa anabonga sabufa pasa amelifungulia mpaka mwisho. Linadunda mpaka bati na kai kai kai.
Kule uwepo hauondoki. Ila kwenye nyumba ya Mungu hapa anaingia yoyote mlangoni.
Hapa anaingia yoyote hapa. Au amepewa mimba, hajapewa mimba, hapa anaingia hapa. Akiingia hapa anakuja kupata dozi hapa. Sijui kama watoto wa Mtenda mmenielewa. Na hata kama hujanielewa, I don't care. Ninachotaka ni wanafunzi wenye roho ya kulea. Hapa anaingia yeyote hapa.
Iko wapi hiyo amina hiyo? Imesema utafikiri kiera hivi. Ubarikiwe na Bwana Yesu.
Hapa anaingia yoyote hapa.
Hapa waingie watakatifu hapa. Wangekuwa wanaingia watakatifu, mimi niliingia nina kaswende na hereni yangu kwenye masikio, nina kali kitu kichwani. Leo mwanangu niko poa, mhubiri wa kimataifa. Mwakani naenda Amerika. Unakujua Amerika? Naenda Amerika mwanangu. Amerika. Sio unaielewa hiyo? Darasa la 7 naenda Amerika, sio kwa kuomba.
Nimeambiwa tafuta passport faster. We need you here. Hallelujah. Tunataka mwanaume kama wewe hapa. Sijui kama hauna wivu unaweza shangilia jina la Yesu aliye hai. Glory to Jesus.
Kuna mipaka fulani tumefundishwa walokole, tena walokole wa zamani, kwamba kanisani wanaingia watakatifu. Ondoeni hiyo mipicha picha.
Hii ni nyumba ya Sara.
Na ndio maana ukienda baa utakuta kuna marasta wako baa. Njoo kanisani. Huwezi kumuona rasta ameingia kanisani. Kwa nini hawaingii kanisani? Nyie mmewafungia milango. Mmewaambia wao ni marasta, kanisani hawaingii marasta. Kwa hiyo hawawezi kuja kanisani, na hawawezi kunyoa zile nywele, na hawawezi kupata dozi. Lakini mimi chama kanisani kwangu, kanisa linaloendelea kukua, aingie yoyote
atakutana na dozi hapo ndani. Haleluya. Kuku wa mayai hataji kwa sababu ni wa mayai, anataka Chakula anapewa automatically, atake asitake atataga Tunahubiri vizuri sana hapo. Sijui kama kuna Mchaga ananielewa hapa, sijui kama kuna Mnyiramba ananielewa hapa, sijui kama kuna Msukuma Sukuma ananielewa hapa. Shangilia jina lenye pawa la Yesu aliye hai. Kwa nini wanaovaa kichekibobu hawaingii kanisani?
Ba wanaenda kwenye mpira, wanaingia kwa waganga, wanaenda. Nyie watu wa kanisani, nyie badilisheni mitazamo, badilisheni akili isibadilike. Walevi wanaenda kokote, si nataka akiingia hapa awe sio mlevi. Ameitoa wapi dawa ya kuacha ulevi?
Anatakiwa aje hapa. Hapa ndipo inapatikana. Inapatikana hiyo dawa hapa. Iko hapa hiyo dawa iko.
Ije itokee siku Rastaman atokee huku nje, alafu anaingia hapa na rasta, mpaka kiongozi wa sifa atabadilisha style. Ushamba yani. Yaani ushamba fulani hivi. Yaani nahisi kama nyie mbinguni ndio mmewekewa nyie tu kwenda. Yaani akili fulani, hamna akili ya uvuvi, hamna roho ya wanafunzi, hamna roho ya kulea. Yaani ni watu fulani hivi mnaamini mtu anaingia hapa anatakiwa amevaa suti, amevaa viatu, amevaa kama pasta wetu Mtenda. Hiyo elimu ametoa wapi ya kuvaa hivyo? Sisi ni wanafunzi wa Kristo. Sisi tupo kutengeneza watu. Maandiko niliyosoma yanasema nendeni mkawafanye. Anayetengeneza watu sio Mungu,
ni sisi ndio tunatakiwa tuwabadilishe watu wawe kama Mungu anavyotaka wabadilike. Hatuhitaji kupokea watu walio tayari wamebadilika. Tunapokea watu ambao kesho na kesho kutwa tutanyosha vidole, tutasema huyo Dorisi huyo alikuja na kasketi kafupi kukaa kwenye kiti alishindwa, lakini leo huyu Dorisi ndio anaimbisha kwaya. Watoto wa Mtenda mnanielewa? Wangapi wanasema chapa tunakuelewa? Pokeeni elimu, hata kwa unafiki pokeeni hivyo hivyo, itawasaidia na misimamo yenu isiyowasaidia chochote.
Maana kuna watu mna misimamo utafikiri wewe ndio Mungu.
Sisi wa TAG, sisi.
Mbinguni haiko TAG mwanangu. TAG iko Tanzania tu. Botswana haiko, Angola haiko. Sisi watu iko hapa tu. China hamna anayejua TAG. Sisi wa TAG misimamo yetu, sisi hatusimamii misimamo ya TAG. Sisi tunasimamia misimamo ya neno la Bwana. Ndio linatuongoza hiyo.
Katengenezeni watu, katengeneze watu. Kanisa lenye mlango mgumu kwa wenye dhambi, hilo kanisa limedumaa.
Nimehubiri vizuri sana mama, nipe tano.
Unataka kulijua kanisa lililodumaa? Ni kanisa ambalo mwenye dhambi hawezi chukua hatua
kuingia. Na kuna mwingine umetoka nyumbani, hata wale majirani zako hujawaaga, unawaona hawa ni watu wa kidunia, mtajichafua. Kwa unachukua Biblia unachomoka. Mimi ndio nimevaa na tai vizuri hivi basi. Makusudi nagonga. Nagonga basi. Odi. Mama Mwanahamisi. Mama Mwanahamisi. Radio iko Mama Mwanahamisi. Anatoka kuna nini? Samahani, mimi ndio natoka. Naenda ibadani. Sijui nywele zangu zimekaa vizuri. Yaani mimi ni mwinjilisti. Yaani mimi ndio niko hivyo. Yaani mimi ni mpambe wa Yesu kupitiliza. Yaani kuna vitu mimi siwezi kuvielezea vizuri, lakini ukiniambia Yesu, mwanangu, hapo hata kama unavuta sigara itakuunguza mkononi na bado umeishika. Namwambia kwanza, sijui tai imenikaa sawa. Na wewe leo tuna ibada moja. Leo tulikuwa na mwinjilisti pale anatoka Mbeya. Tuna ibada moja. Naomba utaniangalizia mlango hata kama umeweka kufuli.
Kumuonyesha tu.
Kuenda wewe kuna amani na kuna bariki maisha yako. Unatoka pale umenuna, hata wajui unakoenda wapi, umebana yebo yebo. Mungu atusaidie kuwa wanafunzi. Barikiwe mama. Barikiwe mama. Kanisa lisilo na milango ya kuwafanya wenye dhambi waingie. Yaani kama wenye dhambi kuingia hapo wanajiuliza mara sita sita, lile church. Nitaingiaje na suruali hii? Mdada nikaingia na suruali ile, lile kanisa siwezi kuingia. Na kuna watu wameumbwa hivyo kwamba wao hawaji kuvaa sketi maisha yao yote. Hivi nyie mnaelewa nyie mliookoka warokole sana nyie? Mimi niliapa siji kuvaa tai. Navaaje msera tai? Navaaje tai? Mimi nina matatu humu, nina matatu. Matatu kama yote. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikivaa kaushi watu wayaone kwanza matatu. Lakini sasa navaa mashati marefu, navaa manguo si yanapepea, navaa zinaziba. Why naziba? Nimeshapewa dozi, nimepona, nimeshiba. Kwa nini hapa wenye dhambi hawawezi kuingia hapa? Anaweza ingia mwenye suruali hapa, akikaa dakika hiyo hiyo analetewa kanga. Tayari mmemfukuza. Maana hakuna kuku anayetaga siku hiyo hiyo. Mkimfunika tu kanga bwana, kesho anaondoka. Maana nguo alizonazo nyumbani ndio zile zile. Mlitakiwa muwe na moyo wa kumvumilia, leo aje nayo hii, kesho aje nayo ya blue, kesho aje nayo ya njano. Ni kitu ambacho tunakiweza sisi tu tunaojua maana ya kuvua watu kutoka kwenye ziwa la shetani na kuwaleta kwenye ufalme wa Mungu. Lakini wenye vinywa mswebe ambao hawajawahi hubiri mtu hata mmoja, ameingia na suruali kabisa. We Kenya utahubiri? Kenya hakuna mama anayevaa vitenge. Kenya hapa. Maana kuna watu mnahisi kuvaa hivi, njoo mama. Njoo mwana, njoo. Kuna watu mnahisi kuvaa hivi ndio kirokole. Hivi. Hii ni style ya Tanzania. Ubarikiwe sema amen. Hii style sio ya kirokole, ni ya Tanzania. Ndio wanavaa. Kuna mahali ukipeleka hii style wanapigia deki, hawavai wao hivi. Sisi tunaelewana kiongozi wangu. Hii ni style yetu sisi wa Tanzania. Ndio tunavaa hivi. Gauni mama yule ameweka na kakitenge. Ni sisi. Ukienda Angola wanavaa sketi na blouse. Vifupi fupi. Akiruka kidogo hivi kakitofu kanaonekana, lakini anamwimbia Bwana. Hii sio style ya mbinguni. Eleweni nyie.
Tunahitaji kwenye nyumba ya Bwana waingie watu wote, waje kwa staili zao zote. Wakifika hapa
Ndio wanapewa dozi.
kutwa mara tatu,
Mimi nimewaambia wangu kule Ijumaa ijayo, si umenisikia, ni kufunga, na ile nyingine nayo ni kufunga, na ile nyingine, hizo zote ni dozi. Kutwa mara tatu. Anafunga leo, kuna kitu kinachomoka chwa. Anafunga kesho. Alikuja dogo pale na rasta, anaigiza na rasta. Zimeinama mpaka humu rasta. Alienda na hizo rasta miezi mitatu. Tunasalimiana tu na pastor anaitwa George. Ukija leo utajiuliza huyu ameoa? Kumbe alikuja na rasta. Sasa amenyoa, hata mimi amenizidi, yuko very smart. Anaitwa George. Anavaa anapendeza.
lakini angekuja kwenu ungesikia wamama sita wamevutana haraka haraka kwa mama. Mama, kuna roho ya kigeni
Unazijua wewe roho za kigeni mshamba wewe? Unazijua roho za kigeni wewe?
Wewe mshamba, unazijua roho za kigeni wewe?
Roho ya kigeni inaweza kuingia kwenye upako hapa. Roho ya kigeni ikaingia hapa. Yaani nywele ni roho za kigeni. Yaani tuna ushamba kweli, Mungu atusaidie. Tuna ushamba. Akiingia mtu amepaka kama Pacome hapa. Maana mimi sijamuona hapa hata mmoja aliyepaka kama Pacome. Na hisi wamekatazwa. Haleluya. Ndio niwasaidie wanaopaka kama Pacome siku hizi ndio staili. Uongo mwanangu.
Saizi fashion ni kupaka kama Pacome. Lakini huko kanisani sijamuona hata muheki, watoto wa kitatu nasema hata mmoja. Hamna aliyepaka ile Pacome mama. Sasa siku akitokea hapo na ile Pacome, roho ataenda au Acheni tu ushamba, kuweni wastaarabu. Alafu nyie mko Dar es Salaam, msifanye ibada kama mko Njombe. Sisi watukani wako zangu wa Njombe. Naelezea tu isionekane kwamba tumetoka Ikwiriri kule. Sisi tuko karibu na Dar es Salaam wapendwa. Vitu vingine tustaarabike tu hivi. Asante mwanangu kwa makofi. Amenipigia huyu mtoto, yani mtoto ameona nimehubiri kitu cha maana. Barikiwe sana rafiki yangu. Haleluya.
Ataingia mtu ana zile za Pacome.
Au ametokea kwa kina mama sasa, ana zile nywele za kwa. Utasikia watu wana kwa jina la Yesu. Kwa jina. Unakemea nini? Ndio maana warokole mnazeeka haraka. Yaani mnaamini kwenye maombi ya kukemea kemea ndio mnazeeka haraka. Kuna mtu juzi amekuja pale hotelini amebishana na mimi, amenizidi umri, lakini mimi nimemzidi. Ikabidi nimheshimu tu, asante, nashukuru wewe umenizidi. Lakini mimi nimemzidi. Nimemzidi haswa. Lakini mimi niko fresh. Kama unavyoniona siabudu kwa stress. Wewe kila siku kwa jina la Yesu Baba. Unakemea mpaka viatu. Kuna mtu aliletewa cheni ya dhahabu na mume wake akaipeleka madhabahuni,
Baba, ninakataa hizi roho.
Mungu anamiliki fedha na dhahabu, wewe unakataa cheni ya dhahabu. Mungu awasaidie warokole. Tuondokane na huo ushamba kidogo ili kanisa likue hivi. Nimegombana sana na Mungu usiku, nitahubirije ujumbe huu Mungu? Mimi mwinjilisti nimetoka kuhubiri, nahubirije sasa huu? Mungu ananiambia hiyo ndio nataka hiyo. Hiyo ndio kahubiri. Nimejaribu hapa kujikanyaga kanyaga kubadilisha ile. Yeah. Maana yake ni ujumbe sahihi. Kuna baba aliokoka ana wake sita, akaokoka kwa Mwakisiara askofu pale. Japo nina ushuhuda mwingine tena. Alipoingia kanisani, Mwakisiara akamuongoza sala ya toba. Ana wake sita. Mwakisiara akamuongoza sala ya toba, akakaa mwezi wa kwanza, wale washakunaku wa Mbeya vinyamswede wakaleta taarifa, pastor yule aliyeokoka ana wake sita. Kwani Biblia imesema wanaookoka waweje? Labda mnisaidie pa. Biblia imesema aaminie na kubatizwa. Imeeleza anayeokoka awe na wake wangapi? Mchungaji kwa hekima yake akasema tulieni. Tulieni. Lakini huku wamama wengine wanahisi kama haiwezekani. Ana wake sita ndio anaokoka. Ulitaka okoke akiwa vipi yani wewe? Kwani kuna staili ya gari kugongwa linalohitaji kuingia gereji? Si ni lolote lililogongwa. Yaani kama limegongwa pua linaenda gereji. Limegongwa kiuno linaenda gereji. Hapa ni gereji. Kwa Yesu ni gereji.
Tunaenda na staili zote tulizo nazo, yeye peke yake ndo anajua. Tunahitaji buti au tunahitaji nyundo, tunahitaji kunyoshwa au tunahitaji rangi, yeye ndo anajua.
Alikaa mwanaume mwaka wa kwanza, mke wa tatu akasema mimi siwezi kuishi na mtu mlokole lokole. Akachomoka, wakabaki watano. Wakaenda muda kidogo tu, wanne akasema mimi bwana nikaanze maisha yangu, naona mwanaume mwenyewe amekuwa mlokole. Akachomoka. Walichomoka mmoja baada ya mwingine, alikuja kubaki mmoja tu, na hakubaki wa kwanza, alibaki mwingine tu. Akasema mimi baba, baada ya wewe umeokoka, mimi nabaki na wewe hapa. Mimi nilitegemea watu hapo wamuone Yesu. Jamaa kaenda kwa pasta na mke sijui wa pili, akasema baba, huyu ndio amebaki, wote wamekimbia, Wamesema hawawezi kuishi
na mlokole. Pasta akamuuliza, huyu unaweza kuishi naye? Akasema niko tayari kufunga naye ndoa. Wakafunga ndoa na maisha yakaendelea.
Ungekuwa wewe sasa unayepanda papai leo, unataka kesho ule mapapai na juisi unywe. Mungu awasaidie. Msiwe viherehere. Kesi zote ngumu mwachieni Baba, ndio anaweza kuzitatua. Ndio mwenye maono. Ukiona umuelewi, muage, mwambie Baba, mimi nakuaga, naenda mbele hapo na mimi nikafungue tawi ambalo hamna mwenye dhambi atakuwa anaingia mlangoni,
kafungue.
Ila hili hapa sio lako. Nimehubiri vizuri sana. Lazima tuache moyo wa kinyaa. Haleluya. Kuna watu wanaokoka lakini baadaye anakuja naachwa na mume. Usianze kumuona kama yeye alipoa kiroho, yatakukuta mwanangu. Sio wote walioachwa na wanaume walikuwa waombi. Walikuwa watoe sadaka, walikuwa wanatoa sadaka vizuri tu. Na walikuwa waaminifu tu. Sidharau watu, usiwe na kinyasa. Mtoto wa fulani anazalia nyumbani ndio mnamnyoshea vidole amezaa, sijui nini, ndio viagent. Wewe unazaa na wewe. Tulia, usiwe na haraka kuhukumu mwanangu. Kila mtu ana shule yake hapa. Unaweza kukuta hicho kitoto kimezalishwa mapema ili Mungu akinyoosha kitengeneze, maana kina kiherehere. Kipite kwenye moto kwanza, kiburuzwe, alafu baadaye wakitaka kukizalisha tena kisema mimi wewe thubutu sirudie. Kilione joto ya jiwe. Unazalishwa hata hela ya pampasi unapauka, utafikiri mtumba wa Bagamoyo. Utarudia tena kuzalishwa. Walikuita unafanana na Liana, wewe Mjiramba unafanana na Liana wapi? Liana anakuwa kubwa hivi. Wangapi wanasema chapa hatutakuwa na roho ya kinyama? Pokeeni watu. Mtu alianguka amerudi kanisani, muhesabuni amerudi kanisani. Msianze kumnyanyapaa huyo mpaka akae miaka 6 ndio tunamrudisha kwenye kwaya.
Hawezi kurudi hivi.
Haujui hiyo kwaya pia ni mojawapo ya dozi. Haujui kwenye kwaya pia ni dozi. Kwa maana wao waliookoka waingie kwenye kwaya. Haya masharti yenu ya mtu
lazima akae miaka 6 kwenye kwaya atae roho.
Wewe walikupa hayo masharti? Mbona wewe kiroho chako huko kwenye kwaya lakini kiroho chako kimeyumba? Ruhusu watu waingie kwenye kwaya. Kwenye kwaya kuna dozi huko. Kabla haijaanza kwaya kuna kuomba. Ikimaliza kwaya kuna kushukuru. Lakini pia kuna majukumu. Ile kwenda tu kanisani kila siku. Kwenda ni dozi tosha. Ayuna alianguka kanisani. Basi anamrudisha tena kwenye uongozi. Wakati alianguka, si amerudi? Mnataka aende wapi je? Niwaulize, mnataka aende wapi? Au nyie mnajiona wengi hapa, mnajiona wengi? Nyie wote ni watendakazi wa kanisa hii. Wote. Wote ni wafanyakazi. Hii ni kwaya moja, hii ni kwaya ya pili, hii ni kwaya, hili ni jopo la viongozi. Msijione kama kanisa hili ndio kubwa, kanisa letu haingii mtu pale. Sisi tumesimama ngangari. Acha hiyo msimamo wewe. Ruhusu watu waingie kanisani, watengenezwe, wahubiriwe, wafundishwe kuvaa. Mimi nilifundishwa kufunga tai, nikafundishwa mpaka kunyoa, nikafundishwa viatu wanavaaje, nikafundishwa suruali wanavaaje, wanachomekeaje, nikafundishwa.
Amina. Amen.
Unanyosha vidole tu, vidole. Mama fulani hawezi mpaka avae nguo fupi, labda ndio zinampendeza. Ndio mume wake ameamuru avae fupi, wewe ndio umemuoa. Yaani tumetaka kulifanya kanisa ni ndoa. Kuna mtu mume wake anapenda avae black,
imembanabana kidogo,
yeye ndio roho anashuka, si ndio mzee wangu? Yaani ukiona wewe imebanabana ndio unaona roho ameshuka. Na sisi haturuhusiwi kuoa wake wengi, hapo hapo kamoja ukawekee tena na masharti. Tusioane ndani ya kanisa. Si umenielewa?
Yaani msiwafanye watu nyie ndio mmewaoa.
Mume wake anapenda asuke mabutu. Yaacheni mabutu. Ni mapenzi ya mtu.
Tuko na vijana hapa. Tuko na vijana. Unakuta tuna kiongozi wa vijana akisimama kuwahubiri vijana, anachoiona ni roho ya uzinzi tu. Brother, usije ukatuambukiza roho ya uzinzi. Tumetoka huko, tumeikimbia, tumekuja kwenye ibada.
Bado unatuona kwenye ibada, hautuoni watumishi wa Bwana, unaiona roho. Naiona roho hapana.
Hiyo roho nenda kule, inaonekana wazi wazi kule. Mungu atusaidie kutoka na kijana.
Wangapi wanasema tuko tayari kuwapokea watu? Simama juu kwa miguu yako, simama juu kwa miguu yako. Wangapi wanasema chapa, tuko tayari kupokea watu, tuko tayari kulea watu? Wangapi wanasema wako tayari kulea watu? Wangapi wanasema wata inspire watu kuja kanisani? Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Inua mikono yako juu, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa maneno yako, ninakubariki na kukutukuza. Asante Bwana kwa neema yako, ninayapokea
mafundisho haya yakanijae na kuniongoza na kunifanya kuwa mwanafunzi aliye bora kwa utukufu wa ufalme wako. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini.